Tunakwenda kucheza mchezo dhidi ya JKU. Tunakwenda kutoa hadhari kwa sababu JKU ni big team kwa Zanzibar, hususa kwa sisi. Tunajua wametoka kucheza mechi kubwa na mechi zote hizo wamepata mafanikio mazuri. So tunakwenda kupambana nao tukijua kabisa ni nani tunakwenda kupambana naye, kwa sababu sisi ni wanagenzi wa ligi, tumepanda kutoka First Division na sasa tumeingia Premier League. Na first team tunakwenda kukutana na watu ambao wana confidence, wazoefu, wametoka kuwin mechi tatu nyuma, lakini mechi zote zilikuwa zina ugumu, ukizingatia mechi ya Singida pia na mechi ya dhidi ya KMKM bingwa hapa, na wamepata mafanikio mazuri. So tunakwenda kwa nidhamu kubwa. Haituogopeshi kucheza na JKU, ila tunawapa heshima tu, sio kama kuogopa, tumuogopi mtu kwa sababu kwa sasa sisi ni level yao, sisi ni Premier na wao ni Premier pia. So haituogopeshi kucheza na JKU, bali tunawaheshimu sana na tunajua kwamba wao ni wakubwa kuliko sisi. Yatokea, unaweza kukaribishwa kwa mambo mawili, tukaribishwa kwa ushindi, tukaribishwa kwa draw, tukaribishwa kwa kufungwa. Na mpira mchezo wa makosa. Tukifanya makosa tutaadhibiwa, na hata wao JKU wakifanya makosa tutawaadhibu. Mimi sipo maji, kawaida yangu ni ipo hivyo. Kwa timu kubwa ninapokutana nazo zozote zile na zirespect. Nishacheza mechi kubwa nyuma hapo, nishacheza mechi na Malindi, nishacheza mechi na Black Sela. Hao ni wakubwa zaidi yetu, so nimewaheshimu pia.
Mashabiki wenu sasa tunataka uwaite kuelekea katika
Washabiki wetu kwa Dole hawana haja ya kuitwa, tayari washaitika. Labda ni washtue tu kwamba bana ile jambo lipo kesho, wajitokeze kwa wingi kuja kuisupport timu yao, lakini si kwa upande wa Dole tu, kwa wilaya nzima ya Magharibi A, kwa sababu ni timu pekee ambayo inashiriki ligi ya Premier League katika wilaya ya Magharibi A.
Tumejipanga vizuri. JKU ni timu kubwa, tutawaheshimu, tutacheza mpira kwa nidhamu, hatuwezi kurupuka kama wenyewe, kama ni timu kubwa zaidi. Kubwa ni nia kubwa ni kuwaheshimu. Kambini huko tunazungumza mazoezini ni hamasa tu, tunageana hamasa wachezaji kama wachezaji, na jinsi tunavyomsikiliza mwalimu, tupo maelekezo ya uwanjani, tupo kwa ajili ya kufanya kazi vitu hivyo.
ushindi utakuwepo kesho.
Inshallah Mungu akijalia ushindi upo.